Asante, mimi naitwa Deus Kibamba, ni mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini nimekuwa mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba na hivi sasa niko kama sehemu ya mpango wa chama cha mawakili Tanzania Bara kujaribu kufufua ari ya wananchi ili kuchagiza kupatikana kwa katiba mpya. Mtakumbuka kwamba mnamo mwaka 2011 Mheshimiwa Rais Kikwete wa wakati huo alikubali kwamba nchi yetu ianze mchakato wa kuandika katiba mpya, na baadaye mchakato ulianza, ulikwenda vizuri wakati wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyoongozwa na Mheshimiwa Jaji Warioba. Baadaye kwenye hatua ya Bunge Maalum la Katiba kulitokea tafrani kidogo, lakini kumezaliwa katiba inayopendekezwa ambayo kwa bahati mbaya mchakato ulisimama ukawa haujafikia hatua ya kura ya maamuzi au kura ya maoni. Kwa hivyo katika hatua ya sasa tumekutana na makundi maalum, hasa kundi la watu wenye ulemavu, kujiuliza tufanye nini kuchomoka kutoka hapa tulipo, na kuangalia pia, je, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ina mambo kiasi gani au inapungukiwa kiasi gani kuhusu haki za watu wenye ulemavu, na je, rasimu ya Mzee Warioba na katiba pendekezwa iliyozalishwa na Bunge Maalum la Katiba ina mambo gani ambayo yalifanikiwa kuingia katika rasimu ya mwisho. Lengo kubwa ni kujaribu kuangalia kwamba kama kuna yanayokosekana kwa hivi sasa, basi mchakato huu utakapokuwa unakamilishwa, hicho chombo kama ni kamati ya wataalam, kama ni chombo chochote ambacho nchi yetu itaamua kiweze kushiriki kuhusika kwenye kukamilisha huo mchakato, basi kizingatie mambo gani ambayo yanakosekana katika rasimu ambazo tunazo pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano kuhusu haki za watu wenye ulemavu, maisha yao, staha kwao, heshima kwao, access, wanaingiaje kwenye majengo yanayojengwa kwa mfano katika nchi yetu yanahakikishaje kwamba yanaweza kufikika na watu wenye ulemavu. Sasa hayo ndio ambayo yakishajumuishwa hapa, tunaamini kwamba chama cha mawakili, chama cha wanasheria kitakuwa kimepata nyenzo ya kuweza kuitumia katika kuishauri serikali kama ambavyo sheria inayoanzisha chama cha mawakili sehemu ya 4 inaeleza kabisa majukumu ya chama cha mawakili hapa Tanzania ni kuishauri serikali kuhusu mambo ya sheria. Sasa haya ambayo yametolewa maoni hapa yataweza kusaidia katika kuishauri serikali juu ya namna ya kumalizia mchakato wa katiba mpya ili masuala ya watu wowote yasisahaulike katika ukamilishaji wa huo mchakato. Kwa uzoefu wangu, katiba ambazo zimesahau masuala ya wananchi huwa zinaishia kuanza kufikiriwa kurekebishwa baada ya muda mfupi tu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulionayo hivi sasa iliandikwa mwaka 77, lakini mwaka 79, chini ya miaka miwili, ilianza kufikiriwa kurekebishwa. Imerekebishwa mwaka 79, imerekebishwa mwaka 80, imerekebishwa mwaka 82, imerekebishwa mwaka 84, imerekebishwa, unanielewa? Sasa hiyo yote ni dalili ya katiba ambayo utengenezaji wake haukuzingatia maoni ya watu, makundi mbalimbali. Hivi sasa tungependelea katiba yetu itakapokuwa imekamilika, tumepata katiba mpya, basi tuishi nayo angalau hata miaka 20, 30 kabla hatujaanza kuhitaji kuidokoa hapa au pale. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliandikwa katika kipindi ambacho hamasa ya haki za binadamu ilikuwa haipo. Sasa ingawa mwaka 84 kwa kazi nzuri iliyofanywa na kamati iliyoongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania wa wakati huo, Jaji Nyalali, ingawa walifanikiwa kuingiza tamko la haki za binadamu, haki za binadamu zikiwemo haki za wenye ulemavu, ingawa ziliingia kwenye katiba, lakini unakuta haki zile zimekuwa kwa kweli ziliingia kwa mbali. Watu wenye ulemavu kwa mfano, unaweza ukaona wametajwa mara moja katika katiba ya Jamhuri ya Muungano. Lakini mchakato wa kuzalisha katiba mpya Ambao ulianza mwaka 2011 umeingiza mambo mengi yanayohusu haki, staha, heshima na uchumi na hali za watu wenye ulemavu. Kutokana na hilo ni kwamba tunadhani kwamba mapungufu yaliyokuwepo kwenye katiba ya sasa yataweza kutoweka kwa sababu tayari watu wenye ulemavu waliweza kuchangia maoni yao yakaweza kuingia kwenye rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba pamoja na katiba pendekezwa, na kwa sababu hiyo katiba itakayozaliwa itaweza kubeba angalau masuala ya haki mbalimbali, haki za makundi ikiwemo haki za watu wenye ulemavu. Hiyo ndiyo hoja kuu, kwa sababu katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kweli haki za watu wenye ulemavu hazipo, hazijatajwa kabisa. Sasa watu wenye ulemavu hata leo bado wanajaribu kuangalia kwamba lazima waboreshe ili maoni yao yaweze kujitokeza, isije ikatokea rasimu ya mwisho ya katiba ambayo itakuja kupigiwa kura ya ndio au hapana na Watanzania, ukajikuta kwamba mambo yao tena yamechomolewa, yamenyofolewa, tukabaki na hali ile ya katiba ya mwaka 77.